Yaqulu amanna wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Tumesema kama tulivyozianza zile aya tano katika sura Al-Baqara zinazungumzia imani, tukaja kuzungumzia aya ya ukafiri, lakini tumepofika katika aya hii sasa tumeona ni katika aya ambazo ni ndefu zinazungumzia wanafiki kuliko aya zinazungumzia waumini, kuliko aya zinazungumzia ukafiri, kuonesha kuwa unafiki ni mbaya zaidi na maelezo yake ni mengi. Aya hizi ukianzia hapo wa minan nasi man yaqulu amanna, zinaenda kuishia kule ya ayuhan nas ubudu rabbakum. Hiyo aya hiyo ndio ina pale nyuma yake ndio aya hiyo. Jifikiri huko kote wanazungumzia wanafiki, na tukasema ni darsa pana sana. Sasa tukaashiria kwamba kwa sababu sisi tunaenda Qur'ani kwa kuifasiri Qur'ani yenyewe, na tukasema ndio misingi mizuri ya kuitafsiri nini Qur'ani. Jana tuliashiria masala ya unafiki, lakini tukasema kila kitu kizuri, kila kitu kizuri na mitihani yake ni mikubwa. Tukaanzia na hadithi ya kwamba Mtume anasema tuwapende Waarabu, Waarabu wapendeni kwa sababu ya mambo mangapi? Matatu. Tukalazimishwa na Mtume Muhammad tuwapende Waarabu kwa sababu mimi Mtume mwenyewe ni nani? Ni Mwarabu, na Qur'ani ni ya Kiarabu, na lugha ya watu wa peponi ni ya Kiarabu. Na hapa kuna ndugu yetu mmoja akawa amegusia, amesema Sheikh, hadithi hii ni maudhu. Ni nini? Ni maudhu. Sivyo ndivyo? Kwa wale wanaofuatilia darasa zetu tukasema muhimu sana kushika Qur'ani. Sawa? Ni maudhu. Lakini ukisoma mwanzo tu kitabu ambacho ni kidogo lakini kikubwa, mfano Al-Mukhtar al-Hadith, ukisoma tule mukaddima utaona yule shekha anasema mimi nimechukua hadithi ya kwenye hichi kitabu kukitunga, nimechukua katika vitabu ummahatu sita, katika vitabu vile vya sahihi. Kama una Mukhtar hadithi rudi tu usome ile mukaddima. Na kanuni za kusoma unaambiwa anza kusoma mukaddima kabla ya yale yaliyo ndani, usome kwanza ule alitunga kile kitabu. Sasa kuna watu wakichukua kwanza anarukia moja kwa moja kwenye masala. Soma kwanza ile. Sasa yule shekha anaelezea hizi hadithi nimezichagua chagua kutoka katika vitabu sita sahihi, Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunani Abu Daudi, Sunani Tirmidhi na vinginevyo, Sunani Darimi na vinginevyo, vitabu ambavyo vya sahihi. Sasa nikaziweka kwenye kitabu hicho, ndio akasema Al-Mukhtaru al-Hadith, kwa maana hadithi alizozichagua kutoka katika vitabu sita. Kwa yeye amesahihisha, amekubali kwamba zile za hadithi ni nini, na hiyo hadithi iko humo, ahibbul arab li thalatha, ipo. Sasa hadithi hii inakuwa ni maudhui kwa sanadi yake ile, wale wapokezi, tuko pamoja. Lakini matini yenyewe ya hadithi ni sahihi, kwa sababu kwani mtume alikuwa sio Mwarabu na Qur'ani sio ya Kiarabu, lugha watu wa peponi, kwani hawataongea Kiarabu? Wacha kule peponi, kaburini kwako tu hautaulizwa kwa Kisukuma mara buka, utaulizwa kwa Kiarabu, man Mola wako ni nani? Lakini tukaashiria kwamba si Waarabu wote, na yeye akatupa faida ya ayuha nas inna khalaqnakum min dhakari wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Na utaiona hii aya imeanza kwa lafdhu la amu, tamko la ya ayuha nas, watu wote, maana hata makafiri ni watu, sivyo ndivyo? Lakini imekuja kufanya takhsusi ya tamko lenyewe la nasu ili amu kule, inna akramakum inda Allahi akram, limetumika neno Akram. Neno akram unalipata wapi? Unalipata pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuelezea kisa cha Sadiq na Saduku na Shalom. Watu wangapi? Sadiq, Saduku na Shalom. Ndio utaipata ile akram. Mungu yeye pale amesema tu inna akrama inda Allahi, ile akram huwezi kuielewa mpaka ujue akram ni nani mbele ya Mwenyezi Mungu. Ametaja tu inna akramakum inda Allah akramakum, lakini haikubainisha. Kwani imebainisha hapa? Imesema sasa ni nani? Ndio unampata sasa Sadiqu na Saduku na Shalom. Steering Habibu Najjar. Wadrib lahum mathalan ashab alqarya idh jaaha almursal, katika surati Yasin. Wadrib lahum mathala ashab alqarya, sio hivyo? Idh jaa mursalun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupigia mfano, hem tuitafute hiyo akram kidogo kabla tujaendelea katika somo la unafiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kijiji kule Bani Israeli kule kuna kijiji kinaitwa Antakia. Kulikuwa kuna mfalme anaitwa Antwakhisu ibn Antwakhisu ibn Antwakhisu. Yeye mtu huyu, mfalme huyu alikuwa ibada yake ni kuabudu sanamu, na watu wake wanaomwamini walikuwa wakiabudu nini? Sanamu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wadrib lahum mathala ashabal qarya, wapigie mfano Muhammad umma wako wa ashabul qarya, watu wa kitongoji cha Intaqiya, idh jaahumul mursalun, pindi Mwenyezi Mungu alipowatumia mitume. Idh arsalna ilayhim ithnain, Mwenyezi Mungu pindi alipowatumia mitume wangapi? Wawili, kwenda katika kijiji cha Intaqiya kwa huyu bwana Antwakhisu ibn Natwakhisu. Au mitume wawili wa idh arsalna ilayhim ithnain, ndio Sadiqu na Saduq. Fakadhabuhuma, walipofika pale wakakadhibishwa. Wakafanyaje? Wakakadhibishwa, wakapingwa. Na ndio kawaida ya da'wa, kwanza lazima upingwe. Fakadhabuhuma. Tuko pamoja? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaona hapana, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ni rahufu, ni raufu, ni mpole kwetu sisi. Fa'azazna bithalithin, akawapa nguvu kuwatumia mtume mwingine anaitwa Shalom watatu. Fa'azazna bithalithin. Utaona Mwenyezi Mungu kule kwenye darasa zetu za nyuma katika kutafsiri la Alif Lam kule, utaona Mwenyezi Mungu aliposema wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Yani hapo unaonyeshwa namna gani Mwenyezi Mungu mitume wawili kawatumwa, Sadiqu na Saduku, wakakadhibishwa, lakini kwa sababu Mungu yeye hatutakii ukafiri, akaongeza fa'azaznahum bithalithi, akaongeza mtume watatu, sivyo ndivyo? Sasa hukumu imekuja kwa wale ambao hawakutumiwa mitume, wale wanaitwa mushirikuna, wanaitwa mushirikuna, hawakuletewa mitume na Mwenyezi Mungu kawasamehe. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatutowaadhibu wale ambao hatukuwapelekea mitume. Sasa inakuwaje utuambie baba yake mtume na mama yake mtume wako motoni? Walifikiwa na ujumbe gani? Zinakuja hadithi, mtu anakuja akupa hadithi sahihi, nakwambia kuna hadithi zinasema babake mtume na mamake mtume yuko motoni. Tena Mwenyezi Mungu, mtume alipotaka kuwaombea dua, Mungu akamkataza Muhammad, usiombee dua hawako motoni. Lakini hauoni kama masala haya yanakindana na Qur'an? Inna alaina jamaahu wa Qur'ana, fa idha qara'nahu fattabi' Qur'ana. Muhammad mwenyewe katika kushushwa Qur'ani ameambiwa aifate nini?
Sasa wewe badala ya kufuata Qur'ani unaenda kufuata hadithi inayopingana na nini? Sasa zinaingia. Hakutumiwa. Tunaona watu hawa fa'azazna bithalithin fakadhabuhuma. Wakasemaje? Qalu ma anzala Allahu na
من شيء إن أنتم إلا تكذبون.
fa'azazna bithalithin faqalu inna ilaykum lamursalun, sisi kwenu nyinyi tumetumwa.
إن إليكم لمرسلون.
Qalu ma antum illa basharun mithluna wa ma anzala arrahmanu min shay'in in antum illa takdhibun.
تكذبون.
Nyie mbona tunaona nyie ni mitume kama nyie ni watu kama sisi. Haya maneno ni maneno ya makafiri kuambia mitume wa Mwenyezi Mungu kwamba ni mfano kama vile unavyosikia kuna watu wanasema Muhammad kama sisi tu, ni kama mimi na wewe. Hayo ni maneno ya makafiri. So Muislamu akisema Muhammad ni kama mimi na wewe. Makafiri wote walikuwa wakitumiwa mitume, walikuwa wakisema maneno hayo, qalu ma antum illa basharun mithluna, ni lugha ya dharau. Wewe ukimwambia Muhammad kwamba Muhammad kama mimi na wewe, umemdharau mtume, na hizo ndio lugha walizokuwa wanazitumia makafiri. In antum illa takdhibun, yenu. Qalu rabbuna ya'lamu inna ilaykum lamursalun wa ma alaina illa albalaghu mubin.
لمرسلون.
Sisi ni mitume bwana wa Mwenyezi Mungu na hatuna chochote isipokuwa tunawafikishia kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah. Bas. Qalu ta'irukum ma'akum, ndio au inaendelea?
نعم.
Qalu inna tatayyarna bikum la in lam tantahu lanarjumannakum wa la yamassannakum minna adhabun alim. Antwakhisi ibn Antwakhisi ibn Antwakhisi anawaambia wale mitume Sadiku na Saduku na Shalom kwamba wallahi nyinyi mmekuja kutuchokoza, mmekuja kutuchokoza, kutuambia tumwabudu tusiomuona, na wakati sisi tuna miungu yetu hapa ya mawe tunaiona hapa. Kuna Mungu wa mvua, kuna Mungu wa kuwabebesha wanawake mimba kubwa, Mungu wa mambo mengine. Sio huyo Mungu tumwao tena mmoja, shughuli zote za duniani afanye Mungu mmoja. Inna tatayyarna bikum la in lam tantahu, kama hamtuacha la narjumannakum, tutakupigieni mawe, wala yamasannakum minna adhabun alim, mtapata adhabu kali kutoka kwetu. Qalu ta'irukum ma'akum a in dhukirtum bal antum qaumun musrifun. Ukorofi ni nyinyi wenyewe, tunawatajieni haki, sisi sio wakorofi. Uovu ni wa kwenu, nyie ndio hamtaki kutusikia. Sasa hawa watu baada ya kufikisha ujumbe wenyewe wakaondoka. Kuna mtu mmoja alikuwa nje ya mji, min aqsa almadinatu rajulun, anaitwa Habibu Najjar. Habib Najjar yeye alikimbia shari ya Antwakhisi ibn Antwakhisi, akaenda huko porini. Wajaa rajulu min aqsa almadina, wajaa
أقصى المدينة
rajul yas'a qala ya qaumi tabi'ul mursalin, akaja mbio kule kile kijiji cha Antakia, akawaambia ya qaumi, enyi watu wangu, ittabi'ul mursalin, yule Sadiku na Saduku na Shalom, wafateni wale ni mitume wa Mwenyezi Mungu. Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun, wafateni wale wamekuja kuwaongozeni, hawahitaji ujira wa aina, na wao wameongoka. Qalu wama li la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un a'attakhidhu min dunihi alihatan in yudini arrahmanu bidurri la tughni anni shafa'atuhum shay'an wa la yuqidhun inni idhan la fi dhalalin mubin inni amantu bi rabbikum fasma'un. Akawapa dawa, akawaambia jamani, wale ni mitume, wafateni, mimi nimewaamini wale. Anatangaza nini? Tauhid. Mimi nimefanyeje? Nimewaamini. Mimi siwezi kuabudu hii miungu.